Alikiba ameachia video yake ya Utu leo siku ya Ijumaa kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake kuwa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 majira ya saa 4 za asubuhi ataachia video yake ya Utu. Utu ni wimbo ambao umekuwa pendwa sana kwenye albamu yake na umepata views nyingi sana. Ndio wimbo pekee kwa maana ya audio uliosikilizwa zaidi kupitia YouTube. Pia sasa hivi una zaidi ya views milioni 2.3 huko. Lakini mashabiki pia baada ya juzi ku recommend ama kumtaka Alikiba atoe video ya Utu, baada ya mwenyewe kuwapa nafasi ya kuchagua ni video gani ifuate kutoka kwenye albamu yake, basi hicho ndicho ambacho kimetokea na yeye ameweza kuwapa video hiyo ya Utu. Video imetoka, ni video kali sana. Kama umeitazama utakubaliana na mimi kwamba ni miongoni mwa video ambazo tunaweza tukaziweka kama video bora za mwaka huu 2022. Hongera sana kwa director Ivan ambaye amefanya kazi kubwa sana, na naweza kuongea kwamba Ivan amefanya kazi zingine nyingi, lakini kwa hivi karibuni ametoa videos chache sana ambazo zimeweza kufanya vizuri na ni video kali sana. So ndio hicho kitu ambacho pia amekifanya kwenye video hii ya Utu ambayo imeshutiwa maeneo ya Kilimanjaro. Nimeona hapa kwenye YouTube channel yake Alikiba ameandika, anasema kwamba music video by Alikiba Baba performing Utu track number 14 from the album Only One King. The music video was shot at Horombo Huts in Mount Kilimanjaro. Ni kilomita 3700 above the sea, Lake Duluti, Arusha, Tanzania, and Fun Retreat Hotel, directed by Ivan. So ni maeneo ya huko kaskazini Kilimanjaro pamoja na Arusha, mazingira fulani ambayo hujazoea sana kuyaona kwenye videos za hapa nyumbani Tanzania. Nafikiri directors wa hapa nyumbani wana kazi ya kufanya kuweza kugundua mazingira mazuri tulionayo. Imagine haya ni mazingira ambayo mimi kwa mara ya kwanza naweza kusema nayaona. Nishaona maeneo kama Mbeya, wengine wameshuti huko Njombe na maeneo mengine, ila kuna huu uzuri wa Kilimanjaro. Inawezekana pia wengine wametumia, lakini Ivan namna ambavyo ameamua kuwaonyesha haya mazingira kwenye hii video, kiukweli ni kitu ambacho kinavutia sana kwenye macho yako. Ameweza kupendezesha hii video kwa kiasi kikubwa sana. So nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa ili kuelewa utajiri wa mazingira mazuri tulionao hapa nyumbani Tanzania. Lakini video haina mambo mengi sana, watu wachache. Alikiba akishirikiana na mrembo Nana Dolls. Huyu nimefanya naye interview kadhaa hapa SNS na ameonekana pia kwenye series kadhaa, kwa hiyo sio mgeni kabisa kwenye macho yako. Ameshaonekana pia kwenye music videos za wasanii wengine kama Quick Rocka, Izo Business na wengineo. So finally Alikiba ameamua kumtumia kwenye video yake ya Utu na amefanya kitu poa sana, chemistry fulani hivi ambayo imejitosheleza naweza kusema. Ukiwaangalia humu ni watu ambao kama wamezoeana kwa muda mrefu, kwa hiyo hakuna kule kuoneana haya, maaibu, kuogopana na vitu vingine. Unaangalia namna ambavyo Alikiba yupo comfortable kwenye hii video, Nana pia naye yupo comfortable akifurahi ama kuenjoy kufanya hii video. Nimeona pia ameandika kwenye page yake ya Instagram Nana kwamba hii ni video ambayo aliifanya kwa mapenzi yake yote. So you can imagine namna ambavyo alikuwa amejitoa kwa mapenzi yote wakati anafanya hii video, na ndio maana pengine imeweza kupendeza na hata wao pia ukiwaona humu ndani wameenjoy sana kufanya hii kazi. Ni video ambayo inazungumza mapenzi kama ambavyo wimbo wenyewe ulivyo, Utu. Na nilichokielewa hapa ni kwamba Alikiba amekwenda na mpenzi wake, ni kama vacation na nini, wameenda huko kula good time, kuenjoy mazingira fulani tulivu sana, na wanaipata huo muda wa kuwa pamoja na kufurahia mazingira, wanakunywa na kula pamoja, vitu fulani hivi ambavyo vinafanywa na watu ambao wanaamua kuyaishi maisha ya kimapenzi. So ndio hicho kitu ambacho amejaribu pia kutuonyesha kwenye hii video ya Utu. Mfano kuna sehemu kama Alikiba anampelekea breakfast hivi, chai Nana ambaye ndo mpenzi wake humu. Kuna sehemu nyingine kama wapo kwenye maeneo fulani hivi wamekumbatiana, wanaenjoy, yani wanapata ile burudani ya kutembelea haya mazingira ya kitalii. So you can imagine kwamba hii ni video ambayo sio tu imeweza kuendana na ubora wa wimbo wenyewe, lakini imeweza kuvaa ile message ya Utu. Utu ni wimbo ambao unaweza ukaudedicate kwa mpenzi wako ama mtu yoyote yule ambaye unampenda, kwa sababu ni wimbo wa kimapenzi. Lakini wao walikuwa na kazi hiyo ya kutuonyesha hicho ambacho kimeimbwa kwenye audio kupitia visual ama video. So ndio hicho ambacho tumekiona kupitia Nana na Alikiba. Nadhani ukiangalia hii video inafanya ya feel mapenzi ambayo Alikiba ameyaimba kwenye Utu kwa kiasi kikubwa sana. Kuna shots nyingi sana ambazo nimezipenda. Yani Nashindwa hata kuchagua kwa sababu nimeirudia mara nyingi sana hii video. Ni kali sana. Kwa hiyo anajikuta ukiniambia sini gani umeipenda, shot gani umeipenda, nashindwa kwa sababu karibia shot zote ni kali. Kuna sehemu Ivan alirusha kama drone hivi inaonyesha mazingira kwa chini vile yale majengo ya vihoteli ambavyo vipo huko, lakini pia mandhari yenyewe, kuna sehemu fulani kama ameshutiwa hiyo ziwa, limeonekana ndege kama wanaruka hivi, ndege weupe, sijui ni njiwa wale au ndege gani. Kuna sehemu nyingine kama Alikiba na Nana wako kama wanavua samaki hivi. Sitakuonyesha hapa, ila ukienda kwenye video hivyo ni vitu ambavyo utaviona. Ni shot moja kali sana pia. Lakini kingine ambacho nimekipenda ni Ivan, namna ambavyo amefanya color grading, yani uchaguzi wa rangi ambazo ameziwekea hii video hazijaondoa uhalisia wa mazingira. Yani ukiyatazama haya mazingira kwenye hii video ni kama unayaona tu kwa njia huko kawaida, ama kama umeenda kwenye hiyo sehemu na unaona kitu live. Tofauti na video nyingine unaweza kukuta labda kidogo rangi imekolezwa sana, ama kuna manjonjo fulani yamefanyika ambayo kidogo yanaondoa mpaka uhalisia wenyewe. Kwa hiyo Ivan amefanya hiyo kitu kwamba huoni tofauti, ila tu ameapa test fulani ukiyatazama yanavutia sana kiukweli. So video hii ya Utu ni video ambayo naweza kusema imetendewa haki kuanzia director mpaka msanii mwenyewe Alikiba na modo Nana ambaye ameonekana kwenye hii video. Wameonekana wawili tu, hakujawa kuna mambo mengi kusema wachukue watu wengi. Nadhani pia hata mazingira yenyewe, unajua ukishaenda vacation ni wewe tu na mpenzi wako, kwa hiyo huwezi kusema huko kuna mambo ya kuonekana watu wengi na nini. Kuna scene moja Alikiba ni kama alikuwa anafanyiwa massage hivi, alafu maybe alikuwa anatarajia kuna mtu anakuja kumfanyia massage na sio mpenzi wake. Anakuja kushtuka kugeuka na kuta ni Nana ndiye ambaye anamfanyia massage. Scene moja pia ambayo nimeipenda kutoka kwenye hii video. So kama umeitazama najua utakuwa na mengi sana ambayo umeyapenda. Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini. Lakini kama hujaitazama video imetoka na tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba. So chukua time yako kwenda kuangalia huko. Nilikuwa napitia kuna comments nyingi sana, ingawa inaonekana maybe kuna shida kidogo, views kama kuna muda zilikuwa zimeganda hivi kwa sababu likes zikawa zinaongezeka ila views haziongezeki. Maybe itakuja kukaa sawa. Kuna saa nilikuwa naangalia ilikuwa imefikisha views 10,000 ila ina likes 12,000 na comments karibia 2,000 huko. So unaona hiyo tofauti, haiwezekani views zikawa chache, likes zikawa nyingi. So maybe ni kwa sababu labda watu wameishambulia kwa mara moja haraka haraka sana, na ndio maana imekuwa hivyo. Nadhani itakuja kukaa sawa. Una nini cha kusema hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini nikumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.